Kwamba wakazi wa kaunti ya Kericho wanalalamikia hatua ya gavana Eric Mutai kumteua waziri wa maji kutoka kaunti hiyo kuendeleza kazi ya kaunti wakati yuko nje ya nchi badala ya naibu wake. Na wengi wamekuwa wakijiuliza nafasi ya naibu gavana haswa ina majukumu gani wakati walipoenda uchaguzi wakawachagua gavana na naibu wake kwa pamoja. Na baadhi ya wakazi hawa wamefika mahakamani wakitaka kuelewa sheria kuhusiana na majukumu ya naibu gavana. Mwanahabari wetu Aaron Kipkoech anazungumza na wakazi hao.
Mwaka jana kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai pamoja na naibu wake Frederick Kirui walikubaliana kufanya kazi pamoja. Ila kwa sasa wakazi wanajiuliza maswali mengi. Je, huu ni utengano wa kisiasa ama ni nini ambacho kinaendelea? Mmoja wa wakazi wa eneo hili la Kericho alifika mahakamani akitaka kuelezewa ni nini ambacho sheria inasema nini kuhusiana na nafasi ya naibu gavana, na alikuwa na haya ya kusema.
Client came into contact with a letter signed by the governor assigning office duties, executive office duties to a CC member while he was absent. He had traveled abroad for close to 7 to 8 days, and he left such function to a CC against the provisions of the Constitution. When our client came across the document, he sat with it, looked at it, interrogated it, and last week he approached us and asked us for our interpretation, and he finally gave us instructions to file the constitutional petition. Basically, court processes are not bound by timelines, but we expect the court to expedite the process, considering that the outcome of this case is going to have a serious impact in the manner in which governors in the country, not only in Kericho, but all over all the 47 governors, the manner in which they are going to exercise their powers as governors.
Naam, kwa sasa nimezingirwa na wakazi wa kaunti ya Kericho ambao wana hisia tofauti tofauti kulingana na hali hii. Ningependa nizungumze na mmoja wao. Ni juzi gavana akitoka nje ya Kenya alimteua waziri wa maji aendeleze kazi badala ya naibu gavana. Je, unaona hatua ya gavana kufanya hivyo alifanya vizuri?
Alifanya vizuri juu kama mtu hakuwa nani angesaidia kama mtu hayuko? Ni vile tunaona tu ma MCAs ndio wanasaidia governor. Lakini kama deputy yake hayuko, afadhali mtu atafutwe mwenye anaweza saidiana na governor.
Sawa, asante sana kwa maoni yako. Tusikie kutoka mwingine, anza na jina na maoni yako ni yapi?
Kwa jina yangu naitwa Charles Cheruiyot. Mimi ni mkaaji wa hapa Litein. Sasa mimi naona hii maneno ya gavana na deputy yake ni labda gavana anaweza finya, anaweza pea vikwazo deputy yake, ama labda gavana anaona ni ngumu kuelewana na yeye. Afadhali sasa tunaomba serikali ya juu Bwana Ruto akuje kutatua hii maneno, kwa sababu watu wakipigania maneno mingi kwa ofisi, labda maneno ya labda hii fedha, hatujui labda ni fedha. Sasa wanataka kuwa kuna kutengeneza njia yao kila mmoja yao. Hatuwezi kubali, sisi wananchi tunaweza umia, na tunataka kazi ya Kericho County iende vizuri, itumike kwa vile tulichagua wa viongozi waende pamoja, waelewane. Kama iko makosa kwa mwingine wajadiliane, waite mkutano ya Senate, alafu waongee, waelewane.
Asante sana kwa maoni yako. Hawa tu ni baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kericho ambao wanasema kwamba kuna haja ya viongozi hawa wawili kuelewana ili kutimiza ahadi ambazo waliahidi wakazi kabla ya uchaguzi wa mwaka jana. Kutoka kwangu hapa sina la ziada na kurejesha studioni.